Niko na furaha mimi.
We guys, watu wengi mumesikia nani Tash amepoteza custody ya kukaa na watoto wa Kanyari, eh?
Ati brother ya Kanyari aretire mũirĩtu witũ atĩa? Ati aramwĩtire super cook.
Na ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue bwana, sasa imeondoka.
Koragũrũka we brother ya Kanyari we gĩtoi koni mani mũici mũici mũnene gĩtoi gĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ njera ũkonĩtie andũ gũkũ atĩa mũici wa njaga ndũngĩconoka wĩyũrie kĩng'ang'i gĩkĩ ta wĩrore ona ũguo ũhana nĩ wĩrorete gĩcicio-inĩ ũkona ũhana ũhana we no ona njogu ĩ kũrĩa mũtitũ ĩtarĩ nginya nguo ndũngĩconoka ũrũgamĩte kamera-inĩ rĩu ũkĩra andũ atĩ super glue nĩ ĩreherire nĩkĩo mũrakenaga ĩni nĩgetha ĩhewengerwo ciana mũtinde gũkũ mũkĩaria mũkĩrumana mũkiugaga mũtingĩconoka karũgama kamera-inĩ gĩthekete kahũrĩrwo atĩ ũrathĩte gakandũ cia ngoma nĩ kandũ tondũ ti mwathi kandũ itarĩ nginya na kandũ icio mũrekagĩra ũ mũrekagĩra ũ mũrathĩnjagĩra ngoma nĩkĩo mũtũire mũthĩnjĩire ngoma nĩgetha mũrage mũirĩtu ũcio nĩgetha mũtigwo na ciana nĩ mwakĩnengerwo marĩei.
Ona ũgĩtinda ũkĩmera rĩu kanitha iria itarĩ ũĩ Pastor Kanyari ndarĩ ahonoka ona ndietirwo Kanyari nũ yani etirwo pastor nũ nĩ nyina wathire njera mũhunjia ũrĩa warĩ ho rĩ agĩtuĩka nĩ araiya mũno na nyina athiĩ njera nĩ kũhenania hĩndĩ ya Moi atĩ nĩ arahonania ukimwi na nĩ kũiya araiya andũ akamatũma kwa ndagĩtarĩ aramenya makerwo me negative andũ magĩkua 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 makĩmũthitangĩra manda manslaughter akĩohwo mĩaka ĩno thĩiniĩ nĩ nyina Kanyari wĩtagwo Nduta nĩ ohetwo mĩaka 2 nĩabatiĩ gũkorwo na marũa nĩ akanjĩirwo license completely na ũmũthĩ ũyũ atĩ na TV program ĩretwo anga atĩa twatigire license nĩ akanjirwo nĩ thirikari ũmũthĩ ũyũ nĩ arahothithia arĩ na TV program yake ĩraheana miracle fake nĩ mũĩ mũriũ athiaga na gũkũ ũguo Kangundo Road na kũrĩa kũngĩ akongania andũ moka makaruta wĩira Sunday andũ a kũrĩhwo 2,000 3,000 1,000 kũringana na wĩira ũrĩa ũkũruta wĩira waku warehe mbeca mũno na andũ a diaspora mahũra thimũ mũno kaheo mbia rĩu maraiya na Lucy. Yes, maranyitania na Lucy wa Kamotho rĩu nĩo maraiya nake. Yes, andũ me wĩra. Lucy ndamakaga as long as rĩtwa rĩake nĩ rĩgũtigwo harĩa igũrũ na akĩiya handũ. Mabundithirio nĩ nyina na andũ a diaspora. Andũ a diaspora nĩo matĩkagĩire, nĩo marutithĩtie. Yani okorwo Ngai nĩ amoketwo Kenya amokithagio nĩ andũ a diaspora. Tondũ diaspora twageria kũmaugĩrĩria no mathire na mbere.
Kimchezo mchezo tu hivyo, hii majokes za Kanyari, mara amelia, mara amefanya nini. Kumbe Kanyari alikuwa anafanya nini? Alikuwa na plan vitu chini ya maji. So kumekuja kukajulikana Tash naye alikuwa amepanga akizika tu hivi Betty Bayo, amepiga flight, ametoroka nini na watoto. Unaona? So pale ikahappen ndo watu ndo ikahappen nani akajua, Kanyari naye akajua kakaa chonjo. So Kanyari saizi anangoja tu hivi tu kidogo nani azikwe. Kesho ye achukue watoto mbio mbio awapeleke ile nyumba ya Runda enye nini enye alinunua. We, mambo inachemuka. Mambo imezidi kukua moto. Yaani kunaenda kukaa ni kama sasa hapa vita ndo imeshika chini, kwa sababu inasemekana hakuna liwe liwalo, Kanyari yeye anachukua watoto hata kama koti itakataa. Na ndo by the way hata mtu ulikuwa unashindwa itakuwaje ati sasa kutakuwa na kusaidia watoto wanaume wawili. Juu Betty Bayo ndo alikuwa ameshikilia amekaa hapo katikati, inafanya sasa Kanyari anakuwa anasaidia nini sasa hiyo wambaki wanaume wawili. Hao wanaume wawili hakuna venye watalea watoto wakiwa wote wawili unless wa date basi wakuwe magay ama kutaenda aje watu wangu. Pengine sasa wakuwe wawili hapo nimeongea baya, lakini hakuwa wawili. Sababu hakuna venye ati huyu mzazi si biological father hakuwa anambaki na watoto. Unaona? So Kanyari naye ako na wasiwasi nyingi mpaka unashindwa hii wasiwasi ni ya nini? Mbona hajiamini? Mara amesema ni yeye alikuwa anasomesha watoto sijui shule ya kifahari mamilioni ya pesa. Haya, imekuja ika happen tena, amesema sijui oh, yeye ndiye alikuwa anapigiwanga simu na Betty Bayo, kuja uchukue watoto baba Sky sijui nini. Oh, hata ukiangalia simu ya Betty Bayo amenisave kama baba Sky. So yani kakitu tu kamebakishwa tu pale kidocho. Ni Kanyari akuja atuambie hata mimi nilikuwa nalalanga kwa Betty Bayo wakati Tasha alikuwa majuu. Hiyo ndo kitu tu hiyo, yani hiyo ndo kitu tu Kanyari ni kama abakisha na anatafuta hiyo namna anaweza quit hiyo statement, inashindikana. Sababu everything anaongea ni kama their relationship ilikuwa imerudi back. Ni venye sisi hatuelewi.
Ni venye sisi hatuvuti waya, tunavuta waya polepole polepole polepole. Hii waya tuivute haraka kwa sababu Kanyari anashinda akisema, akielezea vitu zote zenye walikuwa ukaribu na Betty Bayo, venye Betty Bayo ni mzuri, venye nini. Na ndio maana niliwaambia mara ya kwanza, hii kilio yenye Kanyari analia, hii kilio si ya bure. Hii kilio si ya bure. Kwa sababu gani? Iwezi kuwa ati alikuwa analilia ati watoto. Na watoto wenyewe unasikia nani Kanyari aliwalea miezi ngapi? Miezi tatu, miaka 3, si miezi 3. Alilea miaka 3 akasichana kadogo. So huyu mdogo akitoka alikuwa sijui na miezi hata kuzaliwa hapa yeye akimuona. Yeye aliona mtoto kama amezaliwa, mtoto alizaliwa wapi? Majuu. Akazaliwa majuu aka kadogo Dani, akazaliwa majuu, Kanyari akaletewa na kuletewa. Kwanza Kanyari hata kabla hajaletewa alirukanga kwa TV live. Mnakumbuka hiyo story? Kanyari aliulizwa kwa sababu Betty Bayo alipiganga baby shower, I mean inaitwa baby nini? Baby care. Baby shower alipiga akiwa majuu. Na ikatrend sana, wakaanza kusema oh, Betty Bayo amezalia majuu, amezaa katoto ka kijana, wamepiga baby shower. Wakauliza Kanyari wakati hiyo, unaelewa story ya nini? Unaelewa story ya huyu mtoto? Akasema aje, mimi sijui story kama hiyo, hata sijisikia. So akarukanga huyo mtoto. Venye alikuja Betty Bayo alisikia ameruka, akakuja mbio mbio akakorofishana. So huyu jamaa hakulea huyu mtoto. Sasa alikuwa analilia nini? Hao watoto wamekuja kwa Kanyari walikuwa wakubwa hivi, wakubwa wakubwa tu kabisa, ndio wamekuja kuintroduciwa pale. Na waambie kitu, kuna kitu hapa ilikuwa inaendelea kati ya Betty Bayo na Kanyari chini ya maji. Chini ya maji, sababu unasikia nani alikuwa anakaa nini? Alikuwa anakaa kama mwaka mzima hajawahi kuja. Akikuja ni once once, anakuja na shoot shoot na watoto hapo wanapata stock ya nini ya video. Ama sasa ile watoto wamefunga shule wanaenda kutembea huko kidogo kidogo, wanaonana. Unaona? So hii madrama zote kuna kitu inaendelea. Alafu kuna hii swali watu wanajiuliza tena. Unashindwa, na hata mimi nashindwa, nabaki nikijiuliza. How comes huyu nani Tash alioa nani Betty Bayo miaka 10, miaka 10 bwana. Miaka 10 yote ameoa Betty Bayo hajamzalia mtoto. Kwani huyu jamaa ako na shida gani? Huyu jamaa by the way ako na shida gani? Tuulizane ukweli. Alafu saizi anataka kukatalia watoto wa nani? Watoto wa Kanyari. Mbegu ya Kanyari ndo anataka kukatalia na mbegu zake amezikatalia ndani. Hiyo ni make sense. So anataka tena ati kuwe nani Betty Bayo, nani Kanyari akuwa anasaidia watoto wake, yeye akikuwa na wao, mwanaume akiwa na wao. Yaani mwanaume akuwe na watoto wako umsaidie. Na unajua kitu moja, one thing yenye mimi najua hapa, huyu Tash alioa Betty. Si ndio? Hapo ndo tunajua hiyo ni the fact kwamba Tash alioa Betty Bayo, hakuoa watoto wa Kanyari. Sawa. So hii drama zote zenye saizi ati inasemekana oh, ni kama atatake custody ya watoto waende na hawa kwa sababu yeye ndo alea muda mrefu. Mimi hapo hapo kwanza ndio yaleta confusion. Hapo ndio yaleta confusion kidogo. Alafu saizi unaona sasa Kanyari ameanza kutumia watu wengine kujaribu kumdefense. Ameanza kutumia watu wengine kama brother yake anakuja pale anaelezea waziwazi kama yani kitu yenye inakuja inafanya ni kama sasa hii kitu imeiva, hii kitu wamepika imeiva, imebaki tu wanataka tu hao watoto pa iende hivyo hivyo. Iende hivyo hivyo. Juu saizi sasa unaweza sikia tu kesho hii, juu tumebakisha tu masaa, utasikia tu kesho hii imesemekana Kanyari ndo anazika nani? Anazika Betty Bayo. Yeye sasa ndo anatangazwa kama mwanamume ya bwana yake. Mambo ni mengi, mambo inanguruma hapa nje na inachacha zaidi, kwa sababu hao watu wawili, hii vita ya watoto iishie hapa. Hii vita ya watoto iishie hapa, sababu utapata Tash si ati ataachilia watoto kirahisi. Hataachilia watoto kirahisi vile. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu hao watoto waliachwa mikononi mwa nani? Mwa Tash. Spirit ya Betty Bayo inafanya nini? Inajua imeacha watoto wapi? Kwa mikono ya Tash. Unaona? So hata waachilie hivyo rahisi, na ndio maana unasikia hadi kuna form alikuwa ameenda. So unaona juzi kuna alikuwa amesimama, alikuwa ameenda na wakili na mawakili mahali, Akarekodiwa hiyo story kaisha pale hivyo. So alikuwa na plan nini? Alikuwa na plan kusign the nini? The ile pepa yenye niliwaambianga, ile pepa ya nini? Ya kuadapt watoto. Ikae ni kama Betty Bayo aliamua kufanya nini? Kuadaptia yeye watoto. Unaona? So ndio ikuwe nini? Ndio ikuwe kesi kubwa wakati sasa nani atakuwa anadai watoto? Wakati atakuwa watoto, atakuwa anadai watoto huyu Kanyari, hata akienda kwa koti ya kuwe na pesa, utapata nini sasa? Tash anamdai do nyingi. So itakuwa zile za ati nani anasema aje? Tash atakuwa anasema mimi niko tayari kukupea watoto, kukupea watoto wewe Kanyari, maana watoto si wangu, hata hii mbegu si yangu, unaona? So fanya hivi, nirudishie pesa zangu zenye nimelea hii watoto, zenye nini, gharama yote, na mmentionia hapo pengine kama milioni 20, hata milioni 20 kidogo, amentionie kama milioni 100. Amwambie mimi sasa Sky ni milioni 50 ama Sky ni milioni 70, alafu Dani ni milioni 30, ikuwe milioni 100. Sasa ndo atakuwa anadai nani? Atakuwa anadai Kanyari. Hamuoni hapo kuna biashara inapikwa chini ya maji, kuna biashara hapa inaiva. Mimi walai sahii ningekuwa Tash. Mimi ningekuwa Tash tu sahii, ati ni mimi ningekuwa Tash. Mimi kwanza, kitu ya kwanza ningebuku ka flight mapema the best, natoroka na hizo pesa za mazishi. Hakuna kupika, hakuna kukula. Naambia tu hao majamaa wa chama, fanyeni hivi, leteni hizo nini, leteni hii kitabu nioneone ni nini. Sa mimi naomoka, natoka mara moja shimo. Sababu kavita kanaenda kutandikana hapa mbele. Hapa mbele kuanzia Friday. Watu wangu, mimi simu tu naweka moto kuwafuatilishia hiyo story. Sababu kutakuwa moto. Mimi kitu moja najua, Tash ataachilia watoto rahisi. Ati akae tu hivi ape Kanyari kama zawadi. Ati nyewe Baba Sky, mimi nimeshukuru sana kwa muda nimekuwa nao watoto wako na kwa muda nimekuwa na mama yao, nimekuwa nikiwashughulikia. Enyewe chukua watoto yako. Hivyo tu. Hiyo kitu si simple guys. Hiyo kitu si rahisi. Haizi achilia hivyo kirahisi venye tunafikiria. Na ndio maana unaona Kanyari anabweka kila kona. Kanyari anabweka, the prophet Kanyari anabweka kila kona. Yaani mpaka sasa amesahau stories za toa sadaka, stories za tap tap, stories za tuma gift, tuma layo. Sasa amesahau hata kuguzaguza Kawira. Kawira sasa anapigwa na upwiru vibaya sana. Kwa sababu Kanyari mawazo yake yote iko wapi? Iko kwa watoto. Mawazo yake yote inafikiria the next what the plan this is coming. Mnasikia? So anapiga hesabu, huyu Tash nitamwatake aje? Nimwendee kotini, anaona Tash ako na do. Anaweza mshinda kesi na huko kotini. Lakini kitu moja unajua Kanyari anajua ni gani? Anajua lazima Tash atamuitisha do mob. Unaona? Tash lazima claim pesa, hiyo si tafadhali. Ndio maana unaona anajaribu kutafuta Kanyari anajaribu kutafuta masympathy kila mahali, kila mahali, kila mahali, awin sympathy, aone kama watu watamtetea. Anajaribu kulia, anajaribu kutoa tu story story, tu story story, tu story story, lakini wapi? So saizi ni kunoma, kunoma, kunoma. Anyway guys, thank you so much manze kwa watch this video, na bado nitawakumbusha mazishi ni kesho Thursday. So wote wafike pale Kiambu, unafika pale kwa uwanja wa ndege, hati uwanja wa ndege pale kwa nini inaitwa showground pale hivyo. So ukifika pale mazishi itakuwa pale, mwelekeo nini na peleke kwa ile na watu waende kwa ile estate mali atazikwa pale hivyo kwake kwa shamba yake. So guys, tufikeni pale hivyo mapema the best, tuzike Betty Bayo, arrest in eternal peace. Mandume ibaki.